Kwa hiyo mimi nakuhusieni wanaume wenzangu, kwanza kuweni wanaume wazuri katika kuhudumia familia zenu. Msiwe mabakhili katika kuemea kwenye majumba yenu. Wewe ukienda hotelini unakula chakula kizuri kabisa, lakini nyumbani kwako hujulikani wakati gani una pesa na wakati gani huna pesa. Yaani ni mtu hutabiriki kabisa. Hata mkeo hujawahi kumpa zawadi. Wewe ni mwanaume wa sampuli gani? Tujitahidini kuwa ni wanaume wenye kupenda kutoa sadaka, lakini pia usiwe ni mwanaume watoa sadaka kwa mkeo mpaka wapindukia mpaka mkasahau mpaka majukumu ya dini eti kwa sababu mnahudumia sadaka kwa wake zenu na watoto wenu. Hapana. La pili, kuweni ni watu wenye kusamehe. Wasameheni wake zenu, zisameheni familia zenu, wasameheni mabinti zenu, vijana wenu, sambamba na kuwaombea dua kwa Allah tabaraka wa taala awasahilishie wepesi wa kubadilika kwenda kwenye tabia zilizokuwa nzuri. Na katika jambo hili la kusamehe, ni jambo lina maumivu, lakini limekuwa na malipo, kwa sababu kile unachokizuia katika nafsi yako ni kitu kizito sana. Mkeo kakufanyia maudhi makubwa sana, lakini wewe umeyasamehe. Hata kama umemkanya, ukamuonya, ukampa nasaha, ukamfokea, sio dalili kwamba humpendi, lakini pia wamsamehe na unaonyesha kwamba umemsamehe kwa yale matendo ambayo yataendelea baada ya pale. Tujitahidini kuwa ni wanaume bora, wanaume ambao wake zetu watafurahi kuishi na sisi pamoja. Kwa hivyo hili ninakuhusieni, na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie tuwe hivyo. Mwanamke akiolewa na salafi, basi ahisi kwamba ameolewa na mtu mwema, atajifunza kwake mambo mengi katika maisha yake, dunia yake na akhera yake. Jazakumullahu khaira.